الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وبعد. Tukikamilisha darsa ya mwisho kuelezea makosa yanayofanyika katika masala ya kunut alfajiri. Tumeelezea kuhusiana na kunut katika swala ya asubuhi, tukasema wanazuoni wametofautiana mara mbili. Kuna baadhi waliosema kwamba kunuti katika swala ya alfajiri inakubalika, ambaye ni madhhabu ya alimamu Malik na madhhabu ya alimamu Shafi'i. Na kauli ya pili wanazuoni wakasema swala ya asubuhi haina kunuti, swala ya asubuhi haina kunuti, ambayo hii ni madhhab ya al-Imam Abu Hanifa na madhhab ya al-Imam Ahmad. Na hii kauli ndiyo kauli sahihi ya kwamba sala ya asubuhi haina kunuti. Tumetaja asubuhi hadithi ya Abu Huraira ambayo imepokea al-Imam Ibn Hibban kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haleti kunuti isipokuwa akimwombea mtu kheri au akimwapiza mtu. Ndio sasa anaomba katika kunut na katika witr na katika swala ya alfajiri. Lakini tofauti na hapo, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haombi, bali sahaba Tariq al-Ashja'i ameulizwa na mtoto wake, mtoto akamwambia baba yake kwamba wewe umeswali nyuma ya Mtume, ukaswali nyuma ya Abubakar, ukaswali nyuma ya Umar, ukaswali nyuma ya Uthman, ukaswali nyuma ya Ali, wote makhalifa wanne, tena hapa hapa Madina. Je, umewasikia wakileta kunuti? Baba akamwambia mtoto wake, ya bunayya, mwanangu, muhdath ni jambo la uzushi, halipo hili. Kwa hiyo kauli sahihi kwenye swala ya asubuhi haina kunuti, swala ya asubuhi haina kunuti. Makosa ambayo yanafanywa katika kunuti ni mengi sana. Mimi nitataja takriban makosa manne sugu, makosa manne ambayo ni sugu. Kosa la kwanza wanazuoni wanasema ni atalhinu wataghanni wa atamtid katika dua, mtu kuleta talhin na taghani na tamtid katika ile dua, kughani kwenye ile dua, kuvuta sana kwenye ile dua ya kunuti. Haya ni makosa sugu ambayo yapo, hata ukiyakanya haya hayaishi. Kosa la ataghani, yani kuisoma ile dua kama vile vile unavyosoma Qur'an, kwa sababu Qur'ani ikisoma ina misingi yake na ina saundi yake. Sasa hizi adhiya mtu akazisoma kama vile namna ya Qur'ani tu, ambayo hili ndio kosa lenyewe sasa, kwa sababu maombi yako na namna yake ya kuomba na Qur'ani inasoma namna yake. Sasa ataghani hii ni special kwa Qur'ani peke yake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akakemea mtu ambaye kwamba anasoma bila ya taghani, laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, si katika sisi mtu ambaye kwamba haisomi Qur'ani kwa ataghani vizuri, mapambo ukisoma Qur'ani. Hiyo ni kwenye sala kusoma Qur'ani, lakini Qur'ani hiyo hiyo ukiisoma kwenye munasaba mwingine haina taghani. Mfano kwenye hotuba hapo zile aya unazitaja tu, hazina masala ya taghani, kwa sababu hapo sio mahala pake. Lakini ukisoma Qur'ani kwatekana taghani. Sasa mtu aje azilete zile dua azighani kama wei anavyoghani Qur'ani, hilo ndio kosa lenyewe. Yaani mfano Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Hii kusoma huku, hii ni system ya Qur'an, kughani huku kawaida, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Hii ni maombi ya kawaida. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni ya Qur'an. Dua kawaida, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina hakadha. Kwa hiyo watu wakachanganya katika hizi dua ya kunut. Hili ni kosa sugu, na kosa ni kosa hata kama likifanywa sehemu gani. Usio kusema lakini Sudesi anaomba hivyo, ni kosa vile vile. Kosa ni mahala popote, kwa sababu hii ni sheria.
Kwa hiyo hili ni kosa la kwanza sugu sana, watu kuleta taghani na tamtir na talhin katika dua, ambayo hii haipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akileta adhiya katika hali kama hii. Hili kosa la kwanza sugu. Kosa lingine wanazuoni wanasema at-tatwilu fi du'a al-qunut, kurefusha dua. Hili kosa lingine la sugu. Mtu labda akirefusha dua ndio ni urembo, ni uzuri. Katika qunut hakuhitaji urefushaji, bali baadhi ya wanazuoni wakasema ni hii hii tu, Allahumma hdina fi man hadaiti, kisha basi, hata uongeze dua nyingine. Lakini wengine akasema waruhusika kuongeza, lakini isiwe ni ndefu kupita kiasi. Mtu robo saa, dakika 10 watu ni amin amin. Mtu ananyosha mikono mpaka ameweka chini, anabakia amin amin, hajui anasema nini, hasa anaitikia tu basi. Lakini ile concentration ambayo kwamba inatakikana katika dua mtu hayuko nayo, maana ameweka mikono, ameitikia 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 mpaka kuna ameilaza, akainua tena, hasa anachukua amin amin amin. Unajua sasa imamu anasema ni yule tukatoa amin tu basi. Haka hata tatwil hii haikubaliki. Hakuna dua iliyokuja mtu ati robo saa anaomba. Dua ni kuomba wakati ambapo kwamba ni akhsha, mtu anaitikia, anajua kuna sema nini, hakadha. Dakika kidogo, dakika 2, nusu dakika, dakika 3, dakika ambapo kama ni maakuli, lakini watu wanarefusha. Hata zile rakaa mtu anaweza kuzipiga haraka haraka, lakini kifika kwenye kunut kwambia bana, wewe unaomba dua, lakini wewe dua zako mfupi fupi wewe, hebu mpishe huyu jamani, piga dua dakika 10, anapiga dua zile rakaa tatu za witri zile basi swala haraka haraka, hata rakaa moja haimalizi dakika 3, lakini akija kwenye dua hapo mtaitikia amina sana. Hasa watu huona raha, bwana ana dua yule, akiomba yule basi aitikia tu wewe. Lakini si hivyo, sheria haiko hivyo. Atatwil, hili ni kosa hili. Dua haihitaji tatwil, kwa sababu kosa la tatwil kunatoa katika khushu. Mtu sasa unamtoa katika concentration, na kwa anaitikia tu. Mikono tangu ameiweka yuko serious mpaka mwisho, mikono imechoka hii. Dakika 10 umeweka tu hapo. Mwisho unaweka chini tu unaitikia tu amin. Hujui kwa sema ni wewe tu amin. Hujui waapizwa, waombewa, yajiombewa huyo hata hujui itikia tu amin amin. Hili ni kosa hili na sugu. Kosa lingine ambalo kwamba lipo, rafu sauti, kunyanyua sauti kupita kiasi. Hili ni kosa lingine nayo la kunyanyua sauti kupita kiasi, kwa sababu katika utaratibu na adabu ya dua ni sauti kuwa chini. Allah akatuambia kwenye Qur'ani, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Allah kwa unyenyekevu na kwa sauti ya chini, sio kunyanyua sauti sana. Hata yeye mwenyewe uonaje mtu anakuja fulani na kuomba chumvi, fulani nipe chumvi, utamwona hana adabu huyu. Baba, mbona wewe unapiga makelele bwana? Sisi wenyewe tu mtu akuja kwako agonga mlango kwa nguvu kabisa, nipe chumvi bwana. Hapana. Hakadha Allah yuko kusikia ukinongona, hata ukizungumza kwenye moyo wako Allah yasikia, afahamu, hakufiki chochote. Sasa hizi microphone zipo tayari zenyewe zatoa, na mwenyewe yule imamu naye anatapika, atoa sauti kweli. Sio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amewasikia masahaba wamenyanyua sauti wanamuomba Allah. Mtume akamwambia, arbi'u ala anfusikum, tulizaneni, tulieni. Innakum la tad'una ghaiban, inna hamuombi mtu ambaye yuko mbali, wala asam, wala mtu ambaye hasikii. Haina kwamba labda Allah yuko mbali upige makelele, au labda hasikii kiziwi, sio kwa uinue sauti ndio asikie. Allah yasikia. Kwa hiyo muombe katika hali ya utaratibu tu, Allah afahamu. Lakini sasa watu labda wale ambao wanakesha usiku wale, maiki inafunguliwa hapo saa 9 usiku, jamaa piga dua 9 usiku. Si hivyo. Kwa hivyo hili ni kosa la kunyanyua sauti kupita kiasi. Sauti ya kawaida tu hakadha. Kosa la mwisho kadhalika, addu'a bighairi al-ma'thur, kuomba dua ambazo kwamba si zile za kisheria, dua za kimaajabu ajabu. Jamaa ajitungia madua dua yake, sasa anabandika tu, watu ni amin. Amin, unajua asema nini huyu? Ilhali katika dini yetu kuna zile dua ambazo kwamba zimepokelewa kisheria. Omba hizo tu, usijikalifishe kutunga dua yako. Dua tayari zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa jawami'ul kalim, maneno mafupi yana maana pana. Na hiyo omba hivyo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema walladhi yanbaghi lil-insan, Kinachotakiwa kwa mtu an yad'uwa bil adiyati ma'thura, aombe zile dua ambazo kwamba zimethibiti. Kwa hiyo wakati wa kunut wacha ile dua kawaida, watakuongeza dua nyingine, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waomba haka zile ambazo kwamba zimethubutu, lakini sio ujibunie dua zako ambazo kwamba ni za kimaajabu, kwa sababu ukijibunia dua zako za kimaajabu unaingia kwenye makosa. Na enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Saad ibn Abi Waqas alikuwa na kijana wake. Sasa walikuwa karibu. Sasa yule kijana akaanza kuomba, akasema Allahumma inni as'aluka aljanna wa na'imaha wa bahjataha wa kadha wa kadha. Yule mtoto anatiririka kwenye dua, asema Allah anakuomba pepo na neema zake na bustani yake na mito yake. Yule mtoto anataja, baba anamsikiliza tu. Mtoto yule akaenda kuomba kwenye dua, wa a'udhu bika minan nar, najikinga na moto, wa salasilaha, na minyororo ya moto, wa aghlalaha, na mashimo ya motoni, na nini na nini. Baba anamsikiliza tu. Alipomaliza akaambia, ya bunayya, mwanangu wewe, inni sami'tu rasulallah, mimi nimemsikia mtume yasema, sayakunu qaumun, kutakuja watu ya'taduna fi du'a, wanavuka mpaka kwenye dua. Hii system ulioomba hii, naomba pepo na neema zake na mito yake na nini zake, hii system hii mtume amekataza. Baba akamwambia mwanawe, wa iyaka, na kutahadharisha, antakuna minhum, uwe miongoni mwao. Hii system ya dua hii sio hii. Akaambia mwanawe, yatosheleza kumwambia Allah akupe pepo, atakupa pepo na aliyomo. Haina haja umhesabie Allah nataka pepo na bahari yake na mto wake na nini. Ukiomba Allah pepo, wewe ukiingia peponi automatically hivyo vipo tu. So yani si kama mueleza Allah, yani unapeleka application lakini una identify kwamba nataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Allah haitaki hivyo. So ukiingia peponi automatically hivyo vitu vipo utavipata tayari. Kama ni moto vile vile, ukimwambia Allah nikinge na moto, atakukinga na moto na balaa za motoni zote. Sababu Allah hahitaji tafsiri. Wewe unaje mtu anasema bana mimi nataka uninunulie gari na msokani na viti na belt na taa indicator. Sasa yule mwenye kununulia gari atakuwa huyu mbona hajielewi huyu? Sema nataka gari tu tosha. Lakini mimi nataka gari na belt, iwe na indicator, iwe sijui na nini na gear. Ushaona? Sasa utaonekana wewe uombaji wako ni hujui kuomba wewe. Lakini ukisema mimi naomba uninunulie gari, hiyo ishatosheleza tayari. Dua kama hizi zipo, watu wanaomba katika adia kama hizi. Ile dua maarufu ile, Rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana, watu ni amin. Sasa dua hii haitaki Allah, hataki Allah maombi ya sampuli hii kwamba Allah takabalie dua swala zetu, ukubali rukuu zetu, ukubali sujudu zetu, ukubali sijui tahiyatu zetu. Allah hahitaji hii. Ukimwambia Allah Rabbana taqabbal salatana toshi, kwamba Allah tutakabalie swala zetu, yatosheleza. Haihitaji mueleze Allah hii swala pia tukubalie sujudu, pia tukubalie tahiyatu, pia tukubalie kadhaa. Allah hahitaji maombi kama haya bado. Lakini hadi maombi yanaombwa, Rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana, watu ni amin. Hapo bwana anajua yule apangilia. Apangilia. Allah hataji maombi haya. Ama kwa hata ukibadilisha Kiswahili utaonekana wewe ni chizi. Kama vile mfano gani ulivyopiga yani. Hii dua ukifanya Kiswahili hivyo tu. Mimi nataka gari, nataka kiti, indicator, sijui nini tabasa. Hii ndio maombi gani sasa? Sasa Allah nikubalie swala, nikubalie dua, nikubalie tahiyatu, nikubalie sijda, nikubalie nini? Sasa hii dua gani? Lakini vile maadamu Kiarabu wanaona kwamba bwana ameomba wala dua yake hakadha. Allahumma in kana rizquna fi sama fa anzilu. Ewe Allah, kama riziki iko juu mbinguni teremshe. Wa in kana fil ardi, ikiwa ndani ya ardhi fa akhriju, itoe nje. Wa in kana qalilan, riziki kama ni kidogo fakathiru, ifanye nyingi. Wa in kana ba'ida, riziki kama iko mbali fakaribu. Anamuelezea Allah namna kukupa riziki. Mwambie Allah naomba riziki tu basi. Haina haja muelezee kama iko mbinguni iteremshe. Iko ardhini itoe. Ni nyingi fanye kidogo. Haya ni maombi gani haya? Lakini ndio maombi yanaombwa. Lakini vile Kiarabu mtu haelewi, unaona kwamba huyu bwana yuko sawa tu.
Sasa huku ni i'tidaa katika dua, ni kuvuka mpaka kwenye dua, na hii haitakikani. Sasa katika baadhi ya makosa ambayo yapo ni suala hili la watu kuvuka mpaka, kuacha yale maombi ya kisheria, kuomba maombi kwamba ni yenye kufunga maneno machache, kumwambia Allah rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupatie hapa duniani mazuri. Kwa hiyo kila jambo zuri ambalo wastahiki Allah atakupatia. Haina haja umtajie Allah katika haya mazuri, ni fulani ni fulani ni fulani ni fulani fulani. Allah tayari anajua. Kumwambia Allah nipatie mazuri, yeye anajua nzuri gani wastahiki wewe, tosha. Hakadha. Kwa hiyo haya ni baadhi ya makosa ambayo yanafanyika katika suala la qunut na masala ya dua kwa jumla. Hii itakuwa ndio darsa ya mwisho kuhusiana na masala ya qunut. Tutaanza darsa nyingine ya masala ya zakatul fitri na masala ya Eid, kama kwamba zinaambatana na swala ya Eid hizi siku 5 6 ambazo ziko mbele. Subhanakallahumma wa bihamdik. Naam.
Nina swali pengine nje kidogo na masala ya kuhusiana na tarawih, pengine imekuja imekosa rakaa mbili katika tarawih, utalipiza zile rakaa mbili ama utaendelea tu kuswali mpaka umalize, alafu utalipiza zile rakaa mbili ulizozikosa katika ile swala ya tarawih,
Umekuja labda umekosa rakaa mbili.
katika swala ya tarawih?
Aha.
Sasa je, utazilipiza hizi rakaa mbili ambazo umezikosa?
Utazilipa. Umekuja raka nne za kwanza mfano, imamu akasali rakaa mbili za kwanza, wewe ukazikosa. Kuja ukapata rakaa mbili za pili, sawa. Akishatoa salamu, wakisimama wao kwenye rakaa ya tano, wewe utalipiza zile zako alafu udiriki ile swala ya imamu. Sio kama unaswali mpaka mwisho ndio alafu unalipisha. Hakadha.
Je, katika masuala hii ya witri, je, kama umekosa mfano sunna ya baadia ya isha, ile witri ya nini ya mwaka mzima, utaswali msikitini witri, alafu utaswali na baadia ama?
Zote zaruhusika kwa sababu msikitini. Auliza mfano swala ya Isha, ulikuwa na desturi ya kuswali kablia na baadia, so huku swali kablia, so baada ya Isha utafanyaje na unataka kuswali witri? Utaswali baadia yako rakaa mbili kulipa, kisha utaswali witri, ima ni msikitini ama ni nyumbani, yote inaruhusika. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.